Yaani nikwambie kitu usichokijua. Ili penzi letu litakuwa la siri, hatojua mtu yoyote yule. Na kuahidi na nitakulinda. Hautapatwa na tatizo lolote. Sijui unanielewa? Yaani mtoto ukiniangalia mimi nachanganyikiwa. Na hilo jicho lako kama mbuzi mwenye hamu vile. Shangazi yako akiniangalia hata sinjui na macho yake kama vidonda yako. Hebu nielewe basi. Mke wangu kipenzi.
Vipi, mbona unashtuka?
Yaani umenishtua kwa sababu sikutarajia kama nitakukuta hapa.
Alafu nimesikia huko nyuma watu walikuwa wanaongea. Ulikuwa unaongea na
Nilikuwa nazungumza tu na simu.
simu.
Yeah.
Kwa simu ndo muda wote huo.
Yaani kulikuwa na mipango tu ya kazi ndio nilikuwa nazungumza naye. Ndio maana nimechelewa mke wangu.
Haya, twende tukale tukalale.
Baby. Twende.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu.
Sikieni ndugu zangu niwaambie. Mimi binafsi kuna jambo nishalifanya. Kile kiwanja mimi nimeshauza. Si mnakumbuka tulizungumza kuhusu Nancy aende shuleni? Kwa hiyo nikaona ni vyema niuze ili tufanye yale maazimio. Sasa nimewaita hapa kwa sababu nyinyi ndo wanaume. Unaona? Kwa hiyo tumekutana hapa kama wanaume, tutazungumza kama wanaume. Tukiachana na wale wenzetu. Wale ni watu ambao tutawapelekea taarifa. Kwa hiyo pesa mimi tayari ninayo, ipo ndani. Nikaona sasa hapa nifanye process zote za Nancy kwenda shuleni. Afu kilichobaki tukipige mgao ili kila mmoja afe na chake.
Hapo kwenye kitakachobaki hapo. Hapo ndo pazuri kaka. Mimi nadhani unajua shamba umeuza kiasi gani, eh? Gharama za Tete zinajulikana kiasi gani za huko shuleni. Japokuwa hata mimi sio pendekezo langu hivyo kwenye masuala ya shule. Hiki kinachobaki ni vyema tukigawana. Tukigawana tu mapema ni kila mtu angekuwa ana chake kaka. Mimi nina mambo kibao ya kufanya hapa. Yanahitaji hela kuliko maongezi.
Wewe usiwe na shaka. Mimi nimekwambia ipo ndani. Mpaka mambo yote tutakao tumeyafanya. Hela mtapata, tutagawika. Kwani shaka iko wapi?
Kaka. Natamani unielewe au unielewe mimi na mwenzangu. Hela ya Nancy sinajulikana? Eh? Kinakachobakia si kinajulikana kaka. Wewe kuweka hela ndani inaweza ikawa tatizo. Sisi na shemeji damu haziendani kabisa. Tuna damu ya kunguni sisi na shemeji. Tutagombana tu. Utakuja kutuambia hela haipo, kumbe ipo kaichukua shemeji, ndio hapo utakapotokea ugomvi mwingine. Sasa si bora tu tumalizane. Eh? Tupe tu cha kwetu, baki na cha kwako, kile akachobakia ambacho unakijua wewe anapelekewa Nancy. Shida iko wapi hapo?
Sikilizeni niwaambieni. Mimi hela nitaigawa. Lakini sio sasa hivi. Nitafanya process zote mpaka Nancy anaenda shule. Alafu nitaigawa.
Yaani blaza. Yaani wewe hujui tu. Yaani sisi shemeji hatupatani naye kabisa. Yaani kumbe wewe wakati unasema kwamba hizo hela umezeka ndani, kumbe shemeji zamani ameshafanya mgao wake anaujua yeye.
Nyinyi msijali. Nyinyi niachieni mimi.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema.
Hey, na bora nilivyokuona, nilikuwa nakutafuta wewe. Nimefika hadi nyumbani kwenu haupo. Leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Wewe. Wewe kiumbe wewe. Wewe unataka kunifundisha nini mimi wewe?
Jamani.
Nikusahau kitu gani wewe? Ile siku ulinibahatisha tu, lakini leo ndo nataka nikufundishe adabu.
Hebu test tuone.
Jamani. Jamani, hebu acheni ugomvi.
Fundisha.
Dada. Muone hebu acha ugomvi bwana, mtaumizana.
Wewe.
Dada. Danauza, unaona? Mimi nilikwambia sasa hapa kazimia, sijui kafa hata ieleweki.
Sikia nikwambie kitu. Mimi kwenye maisha yangu sipendi dharau.
Sasa jamani, mnaenda wapi? Mnaniachia mimi huu msala jamani?
Mnaondokaje wakati mtu yupo chini hapa? Hatujui yupo mzima au ameshafariki, eh? Huu ni
Wewe Kipala, hii ndio hela kunipa mimi? Naomba niongeze pesa. Hii pesa hainitoshi.
Najua hiyo pesa haikutoshi, lakini ndo kwanza nimefika sasa hivi, hakuna kazi yoyote niliyoifanya. Naomba univumilie, jioni nitakuja huko kwako, nitakupa pesa nyingi kuliko hiyo.
Ha! Eti nitakuja kwako nitakupa pesa. Hivi mkeo ulimwacha bila kumpa pesa?
Sasa hapa masuala ya mke wangu yanafuata nini? Kwa sababu unajua mimi nakupenda wewe, mahabuba, raha zizi, nyongo mkaliaini. Wewe ndo furaha ya moyo wangu, my darling, my sweetheart. I love you so much.
Hey. Unanichukuliaje wewe? Hebu niangalie nilivyokuwa mzuri. Unafikiri uko sitongozi au sitamaniwi? Naomba pesa.
Najua kwamba wewe ni mzuri sana tena sana. Ndio maana hata kuna wasanii walikaa kwa kutungia nyimbo wakakuimbia tatizo umezidi uzuri na wewe. Embo, my darling, my sweetheart, take me time. I from this I wait for money. Jua jioni nitakuja mwenyewe.
Hivi mimi na ubonge wako, nani unampenda?
Sio bonge tu, malizia na mweusi, kwa sababu ule bonge alafu mweusi. Unajua wewe jinsi ulivyo na wembamba wako, tukitumia D2 katika mahusiano yetu na kupeleka kugombea Miss Tanzania, tunapiga hela.
Sawa, tupige hela, lakini naomba niongezee hela kwanza.
Embu nisikilize basi, mbona hamna hela? Mbona nataka tupigizane kelele kama watoto na wewe? Kwani mimi nakupaga kila siku hela hiyo? Ina maana ujue leo show mbovu, kazini ya kueleweki. Toka asubuhi sijafatua mchanga, sijafatua tofali.
Mimi hilo swala halinihusu. Nahitaji pesa.
Hebu nivumilie basi mpenzi wangu.
Naomba pesa.
Mimi jioni nakuja kwako na kuletea chipsi, kuku na mayai. Alafu sikupi 5,000.
Kipala, wewe ni muongo.
Yaani niamini, hiyo 5,000, hiyo 5,000 nakupa dola 5,000, sio 5,000.
Wewe muongo bwana.
Sawa.
Wewe
Kaka, mke wako anakuja kaka. Fanya muondoe mwanamke.
Mke wangu anakuja sasa. Basi naomba uende nyumbani.
nipe hela niondoke.
Hebu nenda basi, usitafute matatizo. Unajua mwanamke yenyewe ni mtata sana wewe. Hebu nenda, jioni tutaonana.
Kipala, nitakuumiza.
Hebu nisikilize basi, hebu nisikilize. Hebu nenda basi, mimi nakwambia wewe nenda, kuwa muelewa.
Mimi naenda, ila huyo mke wako na hicho kibonge bonge nitamfinyanga.
Shemeji.
Mwambie.
Fanya muamala.
Mbona sikuelewi? Umefika tufanya muamala. Hapa ni kwa wakala.
Nimekwambia fanya muamala.
Kwani vipi? Tumetoka kule unakimbiza eka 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 eka, nini shida?
Shida nini vipi?
Vipi? Naona umenitoa mkuku mkuku kule unanikimbiza, hata sielewi shida ni nini.
Wewe usichokielewa kitu gani? Labda unataka kuelewa kitu gani pale?
Umeniambia kwamba tunaenda kuchukua pesa. Tunatoka kule umetoka tunakimbizana nini?
Wewe pesa inakuhusu nini? Ha?
Wewe sio nimekusindikiza, umesema tunaenda kuchukua hela.
Unataka hela umenisindikiza?
Hela yenyewe iko wapi?
Haikuhusu.
Yaani kivipi huo muamala?
Hivi ulivyonitoroka leo nyumbani kule, ulihisi sitakupata eh?
Mimi sikukutoroka mke wangu. Nilikuacha pale umelala, nikasema kidogo mimi nitoke, nikifika kazini nitakutumia testi. Umeamkaje mke wangu? Hai, unazijua hizo. Kwa hiyo nenda jioni nitakutumia pesa.
Hivyo wewe unaniona mimi mtoto mdogo eh? Basi hata at least ungeniamsha. Kwa nini hujaniamsha? Umenitoroka? Yaani wewe Kipala umefanya kutoroka. Kwa maana nikimbia pale nyumbani hauwezi kurudi, si ndio eh?
Ah, shemeji. Naona umetutembelea kazini kwetu bana. Za asubuhi.
Kipara. Hem, nipe hela bana mimi.
Sasa yani ndo kwanza nafika kazini sasa hivi. Nimefika tu nimechukua ile chepe nianze kuweka mchanga, nifatue tofali. Unakuja naomba hela, naitolea wapi mimi? Mimi hapa sina hela. Wewe nenda jioni tu.
Jioni? Hey, kwa jioni nataka mimi kale kitanda au kale ile godoro kule? Yaani kabisa jioni mimi nikae tangu asubuhi na unajua kabisa jana usiku nimekula sijashiba shiba vizuri. Unaniambia mimi mpaka nikusubiri jioni kweli? Yaani Mungu alijua kabisa wewe ungekuwa mzuri ungenisumbua Kipara. Aya, na wale niliona wanaishia kule wembamba na wenye miguu imekauka kama spiringi za Rairende kina nani?
Wale ni mafundi wa mashine ya matofali. Walikuja kurekebisha mashine ilizingua.
Mafundi, mashine, wanawake.
Kumbe ni wanawake wale. Basi mimi mwenyewe sikujua kabisa. Dunia imebadilika. Nyinyi wenyewe mnataka haki sawa kwa wote. Kwa sasa hivi kuna wanawake mafundi na wanaume mafundi.
Nyinyi mnataka haki sawa kwa wewe. Kuna wanawake na wanaume. Wewe mimi Kipara umenisahau. Kipara umenisahau, nitakufanya kitu kibao unanijua. Sija kugusagusa hizi siku mbili tatu naona kama nakuona nakuogopa eh. Sasa hangaika. Naenda. Yaani ukiona vindi vyangu vishafika nyumbani, nge! Mwamala wewe umeshasoma.
Natoa wapi wakati matofali yenyewe bado sijauza mke wangu? Please wait. Take me time. My everything. You are witch from Bati. Oh, I understand.
Natukana kwa kizungu. Nikuamshie sasa hivi. Kipara unajua nikuamshie? Nikishategesha tu vindimu vyangu pa nyumbani. Nataka muimara usome katika simu yako.
So muimara. Muhamara. Hiyo muimara kizalamu sasa hiyo. Muimara adu ano mino chola ino vili miangu. Vili ano mino chola. Ushanielewa eh? Ila hiyo inaitwa muhamara.
Wanyokwe. Nataka hela mimi kule nyumbani.
Tatizo la kuoa mang'ati. Wanaume zao wanaona kama ng'ombe. Kila muda watakaowapige fimbo. Kivumbi ya.
Tano. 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 Tano.
Nini kimemkuta?
Katika pitapita zangu nikamkuta akiwa anagombana na mdogo wake Mgaya. Hatimaye akasukumizwa na kudondoka chini.
Alikuwa anagombana na
Naoza.
hii familia sijui na nini na mimi. Lakini nitawaonesha jinsi wanaume wanavyopambana. Ngoja nimpeleke hospitali.
Wewe Naoza wewe. Ni wewe ngoja kwanza, nini tena huko? Eh? Namuona Naoza anaingia hivi. Nini? Kafanyaje?
Kampiga mtoto wa mtu.
Kampiga nani? Nani kampiga?
Kampiga Wanda.
Kampiga tena Wanda. Hivi huyu anajichukulia yeye nani eh? Hivi naoza anajikuta nani? Anaweza kuendesha meli zote. Zungumza na dada yako. Hiki anachokitafuta atakipata. Yeye anajifanya Mwakinyo, tu akiduku yeye. Eh? Dula Mbabe. Sasa wapo watu watakuja kumfanya kitu, watakuja kushangaa. Na watu wenyewe ni polisi. Akienda polisi, wewe ndio utakuwa unampelekea chakula. Hakuna yeyote atakayempelekea chakula. Sasa nikuta bouncer, eh? Familia yetu hakuna bouncer, nikuta bouncer, si ndio?
Sasa kaka, mimi niko nagombelezea tu. Sasa kule hatujui kama Wanda amekufa au mzima, maana amezimia.
Hiyo mtajua nyinyi wenyewe. Wewe ulioshuhudia na yeye alompiga. Kwanza mimi naoza akikamatwa akiwa ndani, kwangu itakuwa furaha. Najua hata kwenye mgao wa mali tutakuwa wachache. Mambo ya kujazana jazana vijumba vyenyewe viwili, tukujazana jazana kwenye mali tuwe wengi, itoke milioni 30 tugawane watu 6. Kwa hiyo itakuwa safi tu. Tajua wenyewe, nenda. Sisi familia yetu hatuko hivyo kabisa, tunajijua kaka yetu, je, bwana anapigana, mimi mwenyewe kupigana 0%, yeye anajikuta bondia, anajikuta bondia nani yeye? Eh? Si basi aja akaandikishe ili awe bondia wa kimataifa, tujue kwamba tuna bondia, familia yetu ina bondia kimataifa. Nenda kamwambie, ongea na dada yako. Ongea naye dada yako huyo. Yeye mwache ajikute naoza tu. Watu wataendesha meli afu naoza yeye atakaa nyuma, afu kuna mtu atakaa kuwa naoza. Tena mwambie dada yako, mwambie yatakuja kumkuta Dula Mbabe, watu wamepiga jino pembeni, udenda pembeni. Pumbavu. Familia yetu hakuna mtu anaofanya hivyo vitu, yeye anakuja anajifanya bondia, bondia, bondia gani wewe bondia, una bondia gani wewe? Njoo pigana na kaka zako basi tukujue kama wewe bondia. Unajikuta Mwakinyo nini? Muulize Dula Mbabe kilichomkuta. Na jino kangoa. Mbwa.
Hizo hizo ni mwamini nani? Mungu au shetani? Niende kwa babu au kanisani? Nisome vitabu Bible fulani? Niishi kizungu au kinyumbani? Watoto wanaharibika, wengine malaya naga wakilalikana. Siwezi kushika kichwa hata kama nasikika, napotaka kufika sijafika. Tatizo pesa, tatizo noti, majonzi, bendera nusu mlingoti ya chuzi kapotea kwenye harakati za kujitetea. Ukicheki familia zinatutegemea. Hizo hizo bado sina chanzo cha kueleweka, mi naishi kama mateka mi.
Ah, wanangu mmekuwa saizi, yani mnaanza kuleta dharau. Yaani mnaingia mpaka kwenye himaya yangu, au sio? Mnanichukulia poa, yani mnanichukulia baridi baridi, si ndio hivyo? Yaani baridi barafu, au sio?
Sasa mipaka gani kama mkubwa hapa wenyewe tupo maboksi yetu tunafanya mambo yetu mjomba.
Wewe bana ushuzi wewe. Wewe hujampiga demu wangu wewe? Hujampiga demu wangu? Yaani unakutana naye njiani unampiga. Ina maana hujaona mikoroshi yote? Hujaona minazi? Hujaona miembe? Yaani demu wangu ndo unamgeuza punch bag, au sio? Oya, za wapi hizo dogo?
Kwani kama mkubwa demu gani huyo?
Wewe hujampiga Nancy wewe? Yule mimi demu wangu nakamatia. Alafu unamletea dharau, yani unamkamatia unakuja unapiga tu, au sio? Unachukulia poa sana.
Mimi sijajua kama mkubwa kama na kamata ujue. Mimi nikajua nakamata dada yake. Afu ujue namba zako wewe kubwa. Mimi ningejua kama mapema nakamata singeleta dharau hizo kama mkubwa. Amini kwamba afu nature lalia.
Au vipi? Hujajua au vipi?
Nini?
Sasa sikiliza mwanangu. Sababu mimi nimekuja afu umepoa. Nimeacha kile ambacho ninachotaka kukifanya. Nilitaka nichukue timu nzima hii mngeenda kusonga ugali nyumbani. Bila shaka mnanijua vizuri. Cha kufanya sasa, nataka umtafute yule demu uongee naye, umuombe msamaha. Hilo la kwanza. La pili, nataka uwe mlinzi wa yule demu. Yaani wewe ndo unataka uwe bodyguard. Sio wewe tu, wote nyinyi. Yaani mtu akizingua nyinyi ndo mnaingia, au sio bwana? Mnakiwasha. Sawa?
Chewa mjomba. Sema hapo kwenye nini?
Mwelekeze mchumba wako ujue kaleta dharau, afu kampola simu mchumba wangu. Wewe mwenyewe unajua ujue tikeli kama hizo hapo ujue dharau, ujue maisha yetu sisi ujue.
Nyula mwanangu. Mimi nitatoka naye yani. Afu simu yako itarudi. Hilo tu.
Pane mjomba.
Oya, keli zingatiwe basi au vipi?
Chewa mjomba wangu, mbona utawala tu mjomba?
Fresh cup kubwa haipingwi. Haipingiki.
Wanangu, zile namba A, namba D 45 tunasebenza. Afu huruma sio malezi.
Yenyewe mshamba tu yule. Oa.
Hizo hizo hizo. Niko hapa ila siko hapa, niko pale na pale sipo tena, nipo sehemu nyingine na chafu nyingine na force vingine, harakati zangu blue kama London. Miaka inakwenda, siku zinakwenda, Mungu ananipenda japo nayotenda sio mazuri.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa
Zumba, huyu ndio baba mwenye nyumba. Kama tulivyozungumza ni kwamba nimempangia simu nikamwambia kuna mpangaji hodari mwaminifu, kijana mtanashati, alafu isitoshe ana mke mzuri mchapakazi, yaani ndani ya siku mbili hii eneo itakuwa inang'aa kama lami. Mzee huyo anaitwa Zumba, ndio mpangaji ambaye amependa nyumba na leo nimemleta, yuko tayari kuhamia kwenye nyumba yako.
Ndio. Sawa kijana, mimi nafikiri maelezo mazuri ameshaniambia dalali wako au ndugu yako. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kukabidhi nyumba, na nyumba kama unavyoiona na maana haina matobo matobo, haina uchafu uchafu. Kwa ninachokihitaji mimi usafi tu, na maana huo usafi mzuri na utunze nyumba vizuri.
Nikuondoe shaka baba mwenye nyumba. Mimi hilo swala nitalifanya kama unavyotaka na nitaitunza hii nyumba kama ni nyumba yangu. Na kama alivyosema bwana dalali hapo kwamba nina mke, kuhusu mazingira ya usafi usafi hivi nadhani atazingatia vizuri sana. Kwa hiyo mimi nikuondoe shaka tu, hilo jambo limekwisha kabisa, liko mikononi mwangu.
Sawa sawa, hilo jambo zuri, kwa sababu kwanza vijana kama nyinyi kwa sasa wengi hawaoi. Sasa wewe umefanya maamuzi mazuri, umeoa mke, ni jambo zuri sana. Nakutegemea sana kwa hilo.
Sawa sawa.
Haya basi, tengeneza kabisa wewe. Tengeneza
Amejipanga yani. Hakuna shida, yani hajaja kwenye kupumba pumba mzee.
Naona unachelewa.
Yapo hiyo ni ya miezi miwili. Alafu kadri unavyozidi kukaa tutakuwa tunatoa ya miezi mitatu, minne, mitano mpaka sita.
Okay.
Ya ndio.
Sawa, kwa vile dalali wako ameshaniambia sio mkorofi mkorofi, basi na sije kuwa ukorofi mbele. Maana baadaye tena sije kuwa tena sasa hivi anaanza mpole, lakini baadaye bwana wapangaji nao wanakupiga wakorofi. Sasa mimi sipendi ukorofi ukorofi kwa sababu kama unavyoona baba mwenyewe nyumba sina shida. Mimi nakaa huko, sikai hapa.
Ni kweli.
Kwa hiyo vitu viende vizuri bwana.
Sawa kabisa. Mimi ni kwa idi, mimi siko hivyo. Mimi ni mtu mstaarabu kama alivyokuambia bwana dalali, yani sina shida kabisa. Basi mimi tunaenda tukumalizana kule nyumbani.
Basi hakuna shida, mimi nakuamini.
Baba mwenye nyumba. Shukrani sana.
Basi sawa.
Sawa.
Haya bwana.
Hakuna shida.
Haya.
Hakuna shida. Mzee. Sikiliza mzee. Tumalizane bana kabla mambo ya yani bado ya moto moto. Nikae changu.
Ndugu. Yaani unashinda hata kufika pale kidogo.
Mzee. Waswahili wanasema mchuzi wa mbweha unanywewa wa moto. Uchelewesha tu unapoa. Lete madusko hayo. Ando maneno. Sasa kijiweni.
Kwenye kawa. Bwana. Kabisa.
Dada, nimekuja kukupa taarifa kuwa kuanzia sasa muda wote ule tunaweza kuhamia kwetu. Mume wangu kahangaika, amepata chumba mitaa ya mbali kidogo tofauti na huko. Kwa hiyo ukiona kimya siji kwako mara kwa mara, jua tayari nishahamia nyumbani.
Niseme tu mdogo wangu, nimefurahi, nimefurahi zaidi ya kufurahi. Kama Mungu amebariki kweli, nimepanga chumba. Na imani mdogo wangu utakuwa na furaha sasa. Na imani utaifurahia ndoa yako. Kwa sababu utakuwa hauna tena gubu la mawifi, hauna shida. Ni muda sasa kumpetipeti mume wako. Na vipi hali yako, unaendeleaje?
Mimi sasa hivi nashukuru Mungu.
Ile dawa ambayo amenipatia mume wangu imenifanya nimepunguza kukojoa, sababu inaweza kapita siku 2 sijakojoa, tofauti na zamani kabisa.
Niseme kweli, anayemtumania Mungu, kama Mungu anajibu kwa wakati wake. Najisikia furaha sana mdogo wangu, kama hilo tatizo limeanza kupungua. Ninachokusihi, mpende sana mume wako na umuheshimu sana sana, kwa sababu pepo ya mwanamke iko chini ya nyayo za mume wake. Hauwezi kuipata pepo ikiwa haumtii wala haumheshimu mume wako. Unaomba umpende sana na umsikilize. Usiruhusu majirani au mawifi zako wakushike sikio ukaivunja ndoa yako. Itakuwa ni aibu.
Usijali kuhusu hilo dadangu, nampenda sana mume wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu aibariki ndoa ya mdogo wangu. Na kuomba umpende sana mume wako kama unavyonipenda mimi. Yaani au mpende zaidi mume wako kuliko unavyonipenda mimi. Hiyo ndio furaha yangu. Mungu awabariki mpate watoto wazuri kama ulivyo mdogo wangu.
Kwa hilo dada usijali. Unajua dada, Zumba ni mwanaume tofauti sana. Ananishangaza moyo wake jinsi ulivyo. Sema ukweli tu, mimi nampenda sana mume wangu sana.
Haya.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia. Oh yeah.
Ndugu zangu, ujue mimi nawaheshimu sana na ujirani wetu tumekuwa kama ndugu, lakini hii hatua anayoifanya mdogo wenu hii tutafikia pabaya moja. Butua, mdogo wenu amefika hatua ambayo mimi mwenyewe inanikasirisha, kwa sababu hakuna mtu ambaye ajui ugonjwa wa mdogo wangu kati yenu. Mdogo wangu anaanguka mwenyewe, alafu mtu anakuja tena anampiga. Mnajua anatumia gharama kiasi gani? Nimekuja zaidi ya mara mbili hapa nazungumza hilo swala. Sasa basi, tutakuja kuvuruga ujirani wetu kwa sababu ya ugomvi. Likija kujirudia tena hili bwana Mgaya, sitokuja kama nilivyokuja hapa. Mimi nitakwenda polisi. Kaeni na mdogo wenu muuzungumze naye. Mimi nakuheshimu Mgaya.
Kwa hiyo unataka kuniambia alipigwa
Ndio.
na mara ya pili tena amepigwa?
Ndio.
Butua, mbona mimi sijui? Kwa hiyo linatokea jambo kama hili hapa nyumbani alafu mimi siambiwe?
Sasa mimi naomba nisifike mbali. Nimekuja hapa ili kuwakanya na mzungumze na mdogo wenu, ili nitakavyokuja kivingine, nitakavyokuja na polisi hapa, tusije tukalaumiana.
Ndugu yangu, nisikilize mimi. Naomba unisikilize mimi. Usifikie huko. Usifikie hatua ya kwenda polisi. Unatakiwa ukumbuke sisi ni ndugu, alafu kingine ni majirani. Wewe niachie hili mimi. Mimi nitajua nalifanyaje kazi. Kingine ni kuombe radhi tu. Utusamehe. Tusameheane kwa moyo safi. Mimi nitalisimamia hili.
Jamani, zungumzeni, ongeeni wenyewe. Sitorudi tena hapa nikiwa hivi.
Butua, hivi inakuwaje? Kuna jambo gumu namna hili linatokea, mimi nashindwa kuambiwa. Kwa hiyo dada yako sasa hivi amekuwa bondia, si ndio?
Kaka, alivyopigana mara ya kwanza nilihisi hili jambo naweza nikalimaliza mwenyewe. Nikakaa naye chini nikazungumza naye vizuri tu na akaniahidi hawezi kurudia hiki alichokifanya. Sasa lilivyokuja hili la mara ya pili ndo nimegundua kwamba tuna dada bondia.
We Naoza. Naoza. Njoo hapa.
Huyo hapo bondia. Mwamba huyo hapo.
Wewe sasa hivi umekuwa bondia. Eh?
Unafikia hatua ya kumpiga mtu mpaka anazimia. Alafu haitoshi, ulikimbia kwa sababu hiyo hiyo. Umerudi umejifanya tena mwehu, umeenda kufanya hivyo hivyo. Unataka hii familia ionekane vipi?
Alinichokoza ndio maana nikampiga.
Alikuchokoza. Ana wakubwa? Au wewe hauna wakubwa? Eh? Si ni jambo la kukaa kuzungumza na kumaliza tofauti. Kila mmoja anachukua sheria mkononi. Utafungwa mdogo wangu. Utafungwa nakwambia.
Kaka, mimi nikuombe tu. Familia yetu sisi hatuna vipaji. Wewe uchezi mpira, mimi sichezi mpira. Hakuna mtu yoyote alienda kwenye mashindano yoyote. Inawezekana hiki ni kipaji, kipaji ukubwani. Lakini hiki kipaji kinatakiwa kirasimishwe. Kama yeye kachagua kuwa bondia, kwamba anahisi kwamba wakina Mwakinyo wanafaidi, wakina Twaha Kiduku wanafaidi, basi akajirasimishe tu, nchi mfahamu, Tanzania imfahamu, ijue kwamba kuna bondia wa kike. Rahisi tu mbona. Ndio maana mnachelewa kuolewa nyinyi kwa sababu ya tabia zenu za ajabu. Wewe unadhani kuna mwanaume atakubali kuwa na mwanamke bondia? Angalia macho madogo kama yangu.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu.
Sandra, njoo kwangu.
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 Njoo kwangu Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Njoo kwangu Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Njoo kwangu Sandra.
Sandra.
Njoo kwangu Sandra. Njoo kwangu Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Njoo kwangu Sandra.
Njoo Sandra.
Njoo kwangu Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Njoo kwangu Sandra.
Sandra.
Sandra, njoo kwangu.
Sandra.
Vipi, una nini? Nenda.
Naenda chuo.
Umeniambia kuwa unakwenda uani. Cha kushangaza na kuona uko hapa. Kuna shida gani?
Mume wangu, kuna ndoto nimeiota inanichanganya mpaka dakika hii.
Umeotaje?
Nimemwota Furaha pamoja na Shani wako uwanjani na kila mmoja ananitia upande wake. Furaha ananiambia twende huku, njia ipo huku. Shani pia ananiambia hivyo hivyo. Sasa sielewi inamaanisha nini.
Yaani mke wangu una kitu kimoja tu kila siku nakwambia. Hizo ni ndoto tu. Yaani ndoto huwa hazina maana yoyote ile. Yaani unaota tu kwa sababu kuna vitu vipo kichwani kwako ambavyo kila wakati huwa unaviwaza, unavifikiria. Ndio maana ukilala usiku vinakurudia kwenye ndoto.
Tatizo lako napenda kupuuzia sana ndoto. Ndoto nyingine huwa zinakuja na maana yake.
Sawa.
Saizi ni usiku mkubwa sana. Twende tukalale. Tukiamka asubuhi tutajua nini cha kufanya kuhusu hiyo ndoto.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia.
Wanda, mimi ni kaka yako, lakini kuna kitu kinanikwaza sana. Kwa nini kila siku mnagombana na Nahodha? Mnachogombania ni kipi?
Kaka, nitakwambia ukweli, sitakuficha chochote. Kuna siku moja nimekuja na kijana mpaka hapa nyumbani, nikiwa mbele yeye akiwa nyuma yangu. Uliniuliza ni nani na nikakuelezea. Huyo kijana ndo chanzo. Ile mara ya kwanza alinikuta nikiwa nimesimama naye tunazungumza, akaanzisha ugomvi. Na hii mara ya pili vile vile.
Mbona mnanizalilisha sana? Na kwa nini mwanaume hawachanganyi mpaka mgombane? Kwa nini mnatembea na mwanaume mmoja? Sasa basi, naomba utambue kitu kimoja. Kwanza kabisa, mtambue mwanaume ambaye uko naye ana hisia na nani. Cha pili, kama kweli anakupenda, kwa nini asije nyumbani kujitambulisha? Kama ana mapenzi ya dhati, kwa nini asikutolee posa? Wanda, unakoenda ni kubaya mdogo wangu. Hii michezo ya kudonoana donoana mimi sipendi. Kama unataka kuleta dharau kwetu, basi endelea, lakini nahitaji heshima ndani ya nyumba ya wazazi wetu. Hii ni fedheha mdogo wangu. Napita huko naambiwa mdogo wako anapigwa kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa nakutega tu, najua kila kitu. Lakini sawa sawa, kama anakupenda kweli nitajua, lakini kama anampenda huyo nani nitajua pia. Ila sitaki tena kilichotokea kijirudie tena.
Yaani wewe
Ah bwana wewe unaomba unichononolee.
oya, hii unajua tunaenda mbali unajua hii. Hii tunaenda mbali ujue hii. Hii hela ya familia sio kufikiri kwamba kuna hela zimekaa za kuchezea chezea, nitakubomoa hii hela inaenda mbali ujue hii.
Yaani mpaka unanibomoa muda wote huo, yaani mimi uko wangu umesimamaje yani?
Nipe hela zangu.
Nikupe hela zako gani? Mimi sijachukua hela. Umenishirikisha kipi kuhusu hela lakini mume wangu?
Sijakushirikisha hela sawa, lakini mimi nasema nimekuja nazo ndani na hela si nimeweka pale na nimekuonyesha hela nimeweka pale, zinaondokaje hela?
Sasa mimi wewe umenionyesha mimi pesa? Wewe ukanionyesha mimi pesa? Hapo ulipofika ishia hapo hapo.
Mimi nakaa na nani humu? Mimi nakaa na nani humu? Mimi nakaa na nani humu? Uniambia hujui swala la hela yangu, wewe mimi nakaa na nani humu? Nakaa na dadangu mimi? Hujachukua hela wewe? Hujachukua hela?
Una uhakika? Mimi sijachukua pesa. Umenishirikisha nini kuhusu hela? Umenishirikisha kitu gani na kuuliza? Na ningekuwa najua kweli hizo pesa zilipo na ningeziona ndio ningeziiba kweli, ukaniita tu mimi mwizi.
Sawa. Sawa.
Hivi uko na matatizo gani? Mbona mmekaa kama vile hamueleweki nyinyi? Yaani hela hela, mimi najua hela na ningezielewa wewe baba wewe. Hey, ndio ningefanya kweli. Na amejua kwanza.
Hey. Shoga yangu, shoga yangu, twende. Acha kila unachokifanya, twende. Twende shoga yangu. Twende shoga yangu, umbea ni wa moto, sitaki hata upoe. Twende.
Basi kuelewi shida nini?
Acha twende. Acha twende shoga yangu.
Sasa Shani, si uniambie shida nini?
Mama, nimekwambia hiki kitu ni cha moto kabla kijapoa, tuondoke. Twende.
Jamani wewe utanidondosha sasa.
Twende.
Oa nye. Nye mbuzi. Oa oa. Haya njooni kutakuwa kulaliki humu. Akuliki akukaliki.
Kaka vipi tena?
Sio vipi. Sio vipi. Na haiwezekani kwa vipi hivi hivi wakati mimi na wewe tumeshazungumza. Nimeuza shamba, nimepata hela na nimewashirikisha. Hela inapotea. Hela ndani inapotea, hela yangu ikapotea ndani.
Kaka, usituletee maigizo. Yaani usituletee maigizo. Kwa hiyo kama umetushirikisha na tumechukua, ni mara ngapi tumekwambia kila mtu afe na chake? Mimi binafsi yangu siwezi kuingia ndani kwako bila ridhaa yako. Hivyo hivyo Zumba hawezi kuingia kwako bila ridhaa yako wewe. Alafu isitoshe Zumba sikashaondoka hapa. Eh? Aya kaiba nani? Mimi siwezi kuingia kwako. Zumba hayupo, akai hapa. Nani kachukua?
Kwa hiyo mke wangu mwizi.
Ndio.
Na wewe kaka ulivyotawaliwa na mkeo, huwezi kuona kosa. Mimi siwezi kukuelewa binafsi yangu.
Kwa hiyo nitakuwa nimechukua mimi, si ndio?
Lakini kaka, mimi kuna siku nilimuona Matilda akiwa anatokea ndani. Na tangia siku hiyo alivyokuwa anatoka pale hajarudi tena.
Kwa hiyo nataka kuniambia Matilda ndo alotuibia.
Sasa hapo akwambie nini kaka? Wakati yeye kashaongea kile ambacho kinatakiwa kiongeleke.
Kwa hiyo Mati ndio atakayekuwa ametukafini sisi.
Kashakwambia. Yaani hapo kakwambia kwamba sisi hatuna chochote, tumepigwa. Lakini haya makosa kaka umeyasababisha wewe. Uvivu wa kufikiri. Yaani tungekuwa tumeshagawana tusingegombana, hiyo ambayo imepotea ingekuwa kwako wewe. Mnapeleka watu mjini kusoma wanajifunza wizi.
Mati ametukafini hivi. Milioni 8.
Ndoto zangu zote zimepotea, Mwarabu simpati. Ah, kaka sina mimi.
Mdogo wangu Mati wakati anatoka kule ulivyomuona hajakugea hata kidogo kwamba hii mpe kaka Mgaya au wengine hata wakikosa poa, hajafanya hivyo.
Hajanipa hata 100.
Baba rudi, chukua familia yako.
Twende shoga yangu. Ah, wewe twende. Subiri, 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 subiri.
Nini sasa mama?
Subiri, mwisho wangu hapa hapa. Nisije kwenda naye paka huku nikaonekana mbea.
Ah, shida ni kwa unaogopa au?
Ah, subiri, cha msingi. Unaona njia hii? Moja kwa moja utamkuta hapo chini ya mti. Kaka shoga yangu na kile kidada sijui yani kimejichubua shoga yangu ninavyokuambia. Hakufikia hata robo chembamba kibaya balaa. Nyua wanaume hawa shoga yangu. Wewe nenda shoga yangu afu utakuja kuniambia kilichojiri.
Shani. Kabla hujafika nyumbani kwenu, naomba upigie ambulance, maana leo kunaenda kuua.
Ah, na kipara watakopa.
Kapela, ujue mapenzi yanahitaji heshima sana, na unapoheshimu familia ya mtu Mungu anakupa thawabu, lakini kwako imekuwa tofauti kabisa. Kitu ambacho unakifanya kinaweza kikaja kikajirudia baadaye, kwa sababu hawa wanawake ambao unawachanganya kila siku wanapigana kwa sababu yako, wanavunja heshima zao kwa sababu yako. Kaka, maisha yanakwenda mbele na kurudi nyuma. Haya mambo yatakuja kujirudia kwako mwenyewe.
Nimekuelewa sana kaka, na ninajua nini unamaanisha, lakini muda mwingine fedheha zinatufata ili kutuimarisha kwenye mahusiano yetu. Ukweli ni kwamba mimi yule mwanamke simpendi, ninayempenda ni Wanda peke yake.
Hutaona tena napanua mdomo wangu kukuambia hiki tena, kwa sababu ugomvi unaomsababishia mdogo wangu kupigana kila siku kwangu inaniletea shida. Mimi ndio ninayemuuguza, mimi ndio najua thamani ya mdogo wangu. Kwa hiyo sitaki tena, sitaki tena nikuone na mdogo wangu, sitaki kuiona sura yako kwa mdogo wangu, sitaki muendelee mahusiano yoyote na mdogo wangu. Labda ufuate taratibu zote za ndoa. Sasa hivi nazungumza na wewe macho kwa macho. Next time bro.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema.
Choli choli ha lecha lecha, oh lecha lecha.
Kipara, unajua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana. Uzuri wako huwa unanichanganya ninapokuona.
Kweli.
Anytime, yeah. Unajua katika wanawake wewe naweza nikasema ni Priyanka Chopra au Kajol. Alafu sasa mimi ndo nakuwa Shorokani, ile Shorokani bubu ile. Ah.
Unajua nakupenda. Mambo yako kama mtu wa huko.
Sio kama mimi ni mtu wa huko borrowed. Nipo Bongo bahati mbaya tu.
Unajua nini Kipara?
Niambie mahabuba, rahadhizi, nyongo mkalia hini.
My sweetheart, my heart of government. Wewe ndo serikali ya moyo wangu.
Sasa Kipala, kama ni kweli hayo yote, basi kwani usinioe?
Ndoa ni mipango. Mimi sitaki nikudanganya, unajua. Nikakwambia nakuoa kesho alafu I'm not my mission, inakuwa impossible. Kwa mimi nataka nitengeneze mipango alafu ndoa yetu twende tukaifanyie Dubai. Yaani hapa Tanzania tunawaga watu bye bye, alafu ndoa Dubai.
Bonge wako je?
Yule kama katika mieleka wanamuita Umaga. Yule Umaga alikuwa anapigana, ukimpata tu anaungata kwenye matako, ndio yule mwanamke. Kwanza mbaya, unajua ni mbaya?
Afu mweusi.
Mimi mwenyewe mweusi, tuzae nyani wapi na wapi. Ila wewe mtoto ulivyo, wenyewe tunazaa kisungula chetu kidogo dogo cheupe, kinakuwa kijanja kama baba yake na mama yake.
Ila nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda mara 5 mpaka mara 6 mpenzi wangu.
Nasikia raha nikikaa na wewe.
Nasikia raha. Itikia. Nikiwa nawe.
Stop. Tupu kadi tatu. Yaani ukisikia kupata kwa weusi ndio leo. Kwa hiyo yani na Ngubula umenikimbia, nitakukamata. Subiri uone.
Tumkimbize.
Umkimbizana nani? Umkimbizana nani nakuuliza? Kwa hiyo Kipala umeamua kabisa kunisaliti. Magesti yote umeenda kule umeamaliza, sasa hivi umeamua kuhamia katika vichaka, si ndio?
Mimi yule sio demu wangu, yule familia, mwana mshikaji. Na yule ndo mwenye mkorosho huu. Na mimi sasa hivi nataka niingie katika masuala ya organize biashara. Kwa hiyo nikawa namuuliza, je, korosho kuna hasara gani na faida gani kwenye biashara hiyo? Ndio akaniambia korosho zina hasara, bora tu tufungue banda la maembe.
Yule ndo mwenye mkoroshi, ndo mwenye mkoroshi. Mshenzi wa tabia. Yaani mwanaume uliziki na mimi. Kila kitu nakupa. Staili hadi ya kifo cha bibi yangu shai kukupa Kipala, lakini hujai hata kunisamini, si ndio? Asa nakwambia na ngubu lako. Nikija kumkamata Kipala leo, labda usiende nyumbani. Lakini Kipala nikikukuta nyumbani leo nitakacho kufanya utajuta. Mshenzi nini wewe? Mnaletea habari za kijinga jinga. Mimi yaani
Sanipende nani, anipende nani, angalau.
Yaani hivyo ndio ilivyotokea, unajua. Manake kama hela mimi nilihifadhi vizuri na ndani kwangu sio kwamba kuna pilika pilika. Sasa nakuwa wakati mwingine inanichanganya kichwa kwa sababu mliniambia tugawane na nikawathibitishia hela iko mikono salama. Sasa inapotokea hivi,
Yaani kaka, tatizo lako wewe ni mbishi sana. Yaani mbishi mbishi mbishi. Mimi nilikwambia imepatikana pesa, kila mtu apate fungu lake. Hiki ambacho kimepotea sasa hivi kingekuwa cha kwako. Tunaanza kulumbana sasa hivi, pesa imepotea, inaonekana ya wote imepotea. Mwanzo yaliuzwa mashamba hapa. Mimi nilinyamaza tu. Sijui akasomeshwe huyu, kasomeshwa. Kasomeshwa yule mvuta bange, mwisho wa siku katuachia bange. Yaani shuleni alikuwa anaenda peleka bange na mwenyewe akawa anavuta bange. Sijajua kama walimu walikuwa wanamfundisha kuvuta bange. Aya, kaja yule mtoto wa kike ambaye ndo mkubwa alikuwa mjini huko, katuletea zero tu. Mwenzio anahitaji 2, anaikaita zero. Aya, tukasema sasa hivi tugawane, umsomeshe mwingine tena, umrudishe yule ambaye mwenye bange, umrudishe tena shule. Hela zote zimechukuliwa.
Lakini pia uzuri wake tumeshapata jibu. Kwamba Matilda ndo ameiba hela kwa sababu Tete alimuona. Na yule ndugu yetu na amekimbia.
Plani ni kumpigia tu kaka, hamna plani yoyote. Unadhani kuna plani hapa? Sisi tuna plani gani hapa? Elimu zetu za form 4 tuna plani sisi? Tuna mipango sisi?
Sio tatizo.
Ah. Kaka, hata serikalini si hatusikilizwi.
Itarudi.
Mtu umeishia form 4, tena form 4 wenyewe ndio umeishia umepata F.
Wewe mpumbavu. Sasa wewe umeondokaje huko? Umeondoka na majanga. Yaani maana yake wewe umeiba hela ndani kwangu, alafu ndo unaondoka, si ndio? Sisi tunakusomesha, tunauza mashamba, yaani umeenda mjini kujifunza wizi. Ndio. Umeenda kujifunza wizi mjinga wewe. Unachukuaje hela bila sisi kuwa na taarifa? Kakata.
Hata mimi ningekata. Sio yeye Matilda, hata mimi ningekata. Yaani kaka, unajua tayari kuna tatizo.
Huyo kasababisha tatizo, unatakiwa umlembelembe, umpeleke peleke kama urojo kidogo kidogo mpaka aingie kwenye mfumo. Wewe unamkolomea. Hiyo polisi wenyewe kukamata mhalifu, wanamhoji kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kadri wanavyomoji akiwa mtata ndo vilungu vinatembea.
Amethibitisha kama kachukua.
Ila hajathibitisha kama ataleta. Mmenaribia kweli kaka. Mipango yangu yote imefeli. Mimi nilikuwa nataka nishushe Mwarabu katika familia yetu. Mimi ni kijana wa kwanza katika hiki kitongoji na Mwarabu.
Hivi huku kwetu hakuna mganga mkali?
Mganga hapo ukafanyaje?
Sawa.
Samahani dada. Sisi ni wageni katika hili eneo. Tunamuulizia kuna dada anaitwa Shani.
Ah, Shani
Sijui unafahamu wapi anapoishi?
ni mnene hivi maji ya kunde.
Eh, ndio.
Ah, nyosheni barabara moja kwa moja, mkono wa kulia, nyumba ya kwanza, ndo hapo hapo.
Asante.
Haya, haya.
Ah, shukrani.
Uwe Nancy. Haya mwenzetu. Kulikoni?
Najisikia vibaya.
Nancy. Nancy, Nancy. Usitake kuniambia una mimba. Usitake kuniambia una mimba. Una shida gani wewe?
Sasa mimi mimba naitoa wapi dada?
Nitakukata vibaya sasa hivi, unanijua. Na nitakukata vibaya sasa hivi wewe mtoto wewe. Naomba zungumza ukweli. Una mimba Nancy?
Mimi bwana naitoa wapi mimba bwana dada, mimi sina mimba bwana.
Naleta jeuri mimi, si ndio? Sasa subiri kaka zako wajue hicho ulichokichokoza. Yaani mimi sipo kabisa. Na sitokuwa mtetezi wako hata dakika moja. Sijifanya mwehu wewe. Subiri kaka zako waje kuchangamshe, mpuuzi mkubwa wewe.
Hivi hivi wewe una mpango gani hapa kijijini au unaishiishi tu yani labda umeishi umelala umeamka, si ndio?
Poa, niambie bwana. Ndugu yangu, sio hivyo unavyosema. Mambo yako mengi ya kufanya, si unajua?
Au sio?
Ya,
Ah, sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
nielekeze.
Mimi sina muda mrefu nakuja napotea kijijini hapa. Yaani tobo tobo.
Unapotea?
Ukisikia nimetoboa nimepotea kijijini hapa, uje niko town. Unamfahamu demu wangu Matilda?
Ndio namfahamu.
Yuko mmoja tu katika hichi kijiji. Na ni mwanamke mrembo sana. Mimi namtegemea yeye. Anakuja na fuba na mchanaye.
Yaani unamzungumzia Matilda, unazizungumzia pesa. Mbona inavyosemekana hizo pesa tayari kashapita nazo Matilda na sasa hivi yuko mjini.
Unasikia? Matilda hawezi kuondoka bila mimi.
Wewe umekaa ushaula, Matilda hayupo.
Sasa ukisikia wivu, huo ndio wivu.
Na hizo pesa hizo inasemekana kwao wameuza shamba na alitegemea wampeleke mdogo wao shule, na ungeondoka naye wewe kweli. Yaani bora hata ungekuwa umebaki.
Najua vijana wengi wa kijiji hamtaki maendeleo ya watu. Acha nimpigie simu.
Sasa nikupe wasaa,
Nampigia simu ili uprove kabisa kwamba bana mchongo unakuja kutimia na naamsha.
mpigie simu, mpigie simu.
Matilda aondoke. Ah, wewe. Sasa unacheka kitu gani? Kinaweza kuchekesha kitu gani hapa?
Matilda kashaondoka, yaani hizo pesa kashapita nazo, yaani sasa hivi yupo huko anatumia na watu wengine. Wanataka kutoboa toboa, twende mjini.
Hapatikani kweli mwanangu.
Hivyo unavyodhani mimi nitakuongopea?
Unajua nashindwa kukuamini kwa sababu gani? Wewe taarifa za yeye kuondoka mpata wapi?
Mimi si rafiki yako na unaniamini, na situpo hapa wote kijijini. Wasiwasi wako nini?
Sasa unacheka kitu gani sasa?
Ah, hamna ndugu yangu bwana. Tuondoke mjini.
Sasa kitu gani unacheka? Huo ushamba huo, huo ni ushamba. Unacheka kitu gani sasa? Haya mambo ya kifala, yaani issue ishaisha bado unaendelea kucheka cheka hilo. Kwa fresh endelea kucheka basi. Enjoy.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu.
Karibuni.
Asante. Asamani. Tumeelekezwa kwamba hapa ndipo anapokaa Shani.
Ndio hapa. Karibuni sana.
Asante.
Na tena bora nilivyokutana na wewe hapa. Chumba yako nunda. Gangster. Mtawala kwenye utawala huu, au sio? Afu chewa. Kwamba yeye ni utawala. Kwamba yeye ndio kila kitu hapa. Kwamba yeye tunamuogopa, tunamwandafia, au sio? Kanifuata winji wa nini? Kanielekeza maboksi yake. Afu maskani kwangu. Sema nimetula kiuni tu, sijataka ile ngendembwe. Afu kumbe mwenyewe ndio ulipindisha yani. Afu mimi kumbe mambo yangu mimi ndio naikagalula, afu ukapindisha. Ila utawala. Amini kwamba sema ndio hivyo tu. Nimemheshimu. Afu yote mimi nimeweka banka. Kwamba wewe ndio umeleta dharau. Afu na mimi nikaita noma. Si ulipindisha, mimi nikanyosha. Ila nini? Akati zote, mambo yote, mitikasi yote, usera wote niliofanya, uliouona. Tunapiga nyundo. Afu tunasemaje? Kula nyama nyamaza.
Shani, najua nimekukosea sana na ndio maana nimekuja hapa kukuomba msamaha. Kwenye maisha yangu sijawahi kumkosea mwanamke yoyote yule, ila kwenye kumbukumbu zangu zinakuja kwako. Siku ile uliondoka na jealous pale, kiukweli mimi sikujua chochote kuhusu yule mwanaume na nilikuwa sijui kama mlikuwa mna mahusiano. Nateseka sana na nimehangaika vya kutosha. Kila dawa nayotumia inakuwa hainisaidii chochote. Kila mahali ninapoenda nimekuwa sipati tiba yoyote ile. Tiba yangu ya mwisho iliyobakia ni wewe. Wewe ndo mwanamke uliobakia wa kunisaidia mimi. Naomba unisamehe Shani, na unisaidie kama mwanamke mwenzio. Nateseka.
Mke wangu, hebu rudisha moyo wako nyuma na umsamehe huyo binti. Naomba msamehe, japokuwa natambua ni ngumu sana kubadilisha yaliyopita, lakini unaweza kubadilisha leo.
kwa ajili ya kesho iliyo bora. Naomba msamehe tafadhali.
Shani, tumehangaika sana kukutafuta. Tuende mpaka nyumbani kwenu. Tuambiwa kwa sasa unaishi katika hiki kijiji. Na mpaka tunafika hapa, ujue tuna uhitaji kweli wa huu msamaha wako. Nafahamu kuwa mke wangu amekukosea, amekuumiza sana, lakini mtu aliyebakia wa kumsaidia ni wewe tu, na wala hakuna mtu yoyote yule. Tumehangaika vya kuhangaika, lakini bado hii hali yake bado haijatoka. Lakini wewe pekee ndio wa kuweza kumsaidia, na msamaha wako ndio tunauhitaji kwa sasa. Naomba msamehe mke wangu Shani.
Sawa, nimekusamehe, japo ulikuwa chachu ya kuumiza sana moyo wangu. Nakumbuka nilikuja nyumbani kwako nikachukua nguo yako ya ndani kwenye kamba nikampelekea mganga. Mganga akatengeneza dawa, na baada ya hapo niliapa sitakuja kukusamehe hata ukamilifu wa dahari. Lakini kwa sababu umekiri na umeomba msamaha, nimekusamehe.
Wewe vipi? Wewe una shida gani? Hebu inuka basi. Mbona unalialia? Umekaa hapo unamang'anuka, unalialia tu, watu wanakuangalia. Tatizo nini?
Bora mimi mjamzito. Na hivi nahisi Danaoza anajua.
Kwa hiyo ni hilo tu au kuna jambo lingine?
Ni hilo tu.
Yaani mimi nimejua labda kuna mtu tayari ameshazingua, amekumang'anua, amekupiga, amekuumiza. Mimi nianze kudili naye. Kumbe swala lenyewe la ujauzito. Kitu ambacho unatakiwa umshukuru sana Mungu. Hapo ndo unaonyesha kabisa kama wewe una kizazi. Kuna watu wengine wanatafuta hata huo ujauzito lakini wanashindwa kuupata. Sijui umenielewa?
Wewe unajua kaka zangu walivyo akili zao mbovu. Watanifukuza mimi pale nyumbani.
Wewe acha habari za kaka zako, makaka zako mazombi tu wale. Mimi naweza kutulia nao wakastiki na wakanielewa vizuri. Unanielewa? Achana na hivyo vitu. Hapo cha msingi sasa hivi kuwaza na kufikiria tunaleaje ujauzito. Hicho ndo kitu cha msingi. Ingia ndani twende tukaongeza uzito wa mtoto. Mambo mengine mimi nitarekebisha, niachie mimi hilo jambo. Sawa? Sawa ndicho.
Maisha yangu
Wanda, pole sana kwa waliokukuta na samahani sana kwa kukusumbua kukuita hapa, lakini lengo kubwa la kukuita hapa ni kukuomba samahani. Najua niliongea mengi sana ambayo yalikuumiza, najutia kwa yale niliyofanya. Ukweli ni kwamba mimi bado nakupenda sana, natamani turudiane, tuendeleze mapenzi yetu kama awali.
Hivi Nibla, unafikiri mimi ni mjinga kiasi hicho? Kwa hiyo kwa kuwa umejua huyo mtu wako hayupo, ndo kaona unirudie mimi? Nisikilize kwa makini, mimi sipo hivyo unavyofikiria.
Yaani sijui nikuelezee vipi, lakini ukweli ni kwamba nimekuja kugundua katika maisha lazima uhakikishe unakuwa na mtu ambaye ana huruma na kujali, maana
Wanda, usitake kuniambia nilichokuwa ninakifikiria ndo hichi ninachokiona hapa. Oya, ina maana siku zote ulikuwa unanijibu jeuri na kunitukana kwa sababu ya hichi kimtu.
Jamani, naomba msinichanganye. Yaani nyie wanaume, mama yenu mmoja, baba yenu mmoja, mnafanana. Nisikilizeni, naomba mwarudie hao wanawake zenu mliokuwa nao.
Mimi siwahitaji, siwataki, msinichanganye.
Wow, unamwangalia nani?
Bro, usimpige mbwa kwenye sherehe wakati kichwapeleka wote ni kula.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia.
Ezagamba yayomba owoganga wane nagapiwa baganilaga gete gete bagayomba nakalagole pya bantu bamateso pye neyo nane nakazunya gete.
Simama juu. Kijana, ingia ndani. Vua viatu. Nuia humo kwenye hilo pembe na unuie kila kitu unachokihitaji na mizimu itakusikiliza. Binti, njoo mtoe nje, mshike mkono na umvute kwa nguvu. Sasa kila kitu kiko sawa. Nilikuambia hivyo kwa maana ulitakiwa umfungue wewe, kwa sababu wewe ndio uliyemfunga. Lakini kwa sasa yuko sawa, mnaweza mkaondoka.
Oh, ndo mnarudi?
Eh bwana. Na tunashukuru Mungu kwamba tumemkuta mtaalamu. Kwa hiyo tumekuja hapa kutoa shukrani na kuja kuaga kuwa tunarudi kwetu. Lakini nyinyi ni watu wa ajabu sana. Mwenyezi Mungu aongezee pale ambapo pamepungua. Maana sio kwa moyo huu ambao mmetuonyesha. Na sasa hivi tumekuwa ndugu sasa. Kwa hiyo msisite kuja kwetu, japo hata kutusalimia. Lakini Shani, tunakushukuru sana.
Sawa, hamna shida. Karibuni sana.
Asante.
Lakini pia msijali, endapo tukipata nafasi tutakuja kuwasalimia. Tumeshakuwa ndugu sasa. Mimi niwatakie maisha mema.
Shukrani.
Shani, asante kwa moyo wako mzuri. Umeamua kunipambania kama mwanamke mwenzio. Asante sana. Usijali. Karibuni sana.
Asante sana.
Vipi?
Kwambie.
Mhm.
Kwambie.
Nini? Ushakuwa muhindi nawe sasa.
Potea.
Sema nini?
Uko tayari?
Nini? Kuna nini bwana?
Sijakojoa.
Ah! Wewe kweli? Mm.
Sijakojoa, sijakojoa.
Ah.
Sijakojoa.
Mm.
Sijakojoa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa umepona sasa hivi?
Sijakojoa. Nimeamka asubuhi sijakojoa.
Ah. Eh. Kwa hiyo unaniambia umeshapona.
Nimepona.
Eh.
Sijakojoa, nimelala nimeamka sijakojoa.
Ah ah.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah. Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona huruma, kama madawa yote nishatumia, lakini bado sijapona. Mpaka nakufuru Mungu kwa ya mateso, hadi naona bora kujiua kuliko kila siku tufedhea. Wingu limetanda, sioni mbele, sioni mbele. Kwangu mikisanga, kwa watu sherehe, kwa watu sherehe. Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema.